Epi?
Nabeka.
Ukiachana tu na kuwa shangazi amesafiri, ndio maana tumekuja hapa kuangalia mifugo yake na nyumba yake, lakini pia mimi nimeona ndio nafasi nzuri ya mimi na wewe kupata muda wa pamoja wa kuongea. Umeelewa? Na kama unavyojua tumekuja huku kwa sababu pia hata wewe kuweka akili yako sawa, maana kwa kilichotokea na mazingira yale ya pale nyumbani, majirani na nini, haikusaidii zaidi na kuongezea tu stress. Kwa hiyo nimeona tukija huku tutakuwa na muda mzuri wa kupumzika na kuongea na kuweka vitu sawa. Sawa sawa. Lakini kingine, unajua baada ya kila kitu kutokea, nimekuja kugundua kwamba hatujawahi kupata muda mimi na wewe kuongea kama familia. Mimi sijawahi kukusikiliza kabisa. Nimekaa nimefikiria, naona kuna haja kujua nini kilitokea mpaka ukafumaniwa na mume wako chumbani kwake. Sasa leo kwa sababu tupo pamoja na tuna muda, hebu nikusikize na wewe upande wa pili wako nione una nini, maana sijawahi kukusikiliza. Sijui unaweza kuniambia yani shida ni nini iliyokupelekea wewe mpaka mume wako anakufumania na mwanaume mwingine ndani mwake?
Yaani kaka, unakumbuka shuka kumekucha? Kwa nini hili unaloniuliza sasa hivi usingeniuliza tangu kipindi kile mimi wakati matatizo ndo kwanza yameanza? Yaani ameshaisha eti ndo unakuja unanikalisha chini eti ndo nataka nikuelezee. For which?
Epi, wakubwa waombi msamaha. Nimekuonya kwenye vitu vingi. Kwa kuna wakati kama kaka natakiwa nirudi chini nione, hebu nione namsaidiaje mdogo wangu. That's why ni maana unajua mtu mzima akisha kubali. Kwa mpaka unataka mpaka niseme samahani eh?
Kwa kuwa umetaka kujua, basi nitakwambia. Kaka, yule mwanaume ni mshirikina. Na sio tu mshirikina, yule ni mwanga, mchawi. Muone tu vile. Kubwa kuliko yule mwanaume ni sifuri. Nikisema sifuri namaanisha kwamba ni zero, kitandani hamna kitu. Yaani mimi najua ndo kwanza anaanza, kumbe mwenzangu kashamaliza muda mrefu sana. Sasa hakizi haja zangu ipasavyo. Kaka, yule mwanaume mchafu, yani ana mambo ambayo nimeyavumilia mimi, nimeyaweka kifuani. Lakini kakangu wewe hujawahi hata kusema hata siku moja unisikilize. Unaonaga mimi kwamba ndo kivuruge muda wote.
Ngoja. Na hii kitu imedumu kwa muda gani?
Muda tu.
Sasa kama vitu hivi vyote vinatokea na ni kwa muda tu na mtu wa kumpelekea taarifa unamjua, kwa nini umenyamaza kimya?
Sasa kaka, hebu angalia hali ya maisha iliyokuwepo. Ungeweza vipi sasa mara muangalie mkeo, mara shangazi alikuwa anaumwa, mara si muangalie nani, ungeweza vipi na mimi kuniangalia? Mimi nilikuwa na kwa sababu alikuwa ananihudumia tu ananipa pesa, basi nikaona sio shida kuvumilia. Ila tu mimi nikakaa nikafikiria, nikaona nitafute tu mwanaume wa nje.
Yaani nyie wanawake nyie, kiukweli kuna wakati hata sijui nyie mnataka nini. Siwaelewi kabisa. Mwanamke wangu wa kwanza aliniacha kwa sababu simpi muda.
Huna cha kuniambia.
Kweli.
Muone.
Yaani unaima juu juu kama limwizi lilikuwa linakimbizwa huko likotoka. Ndio umefanya nini sasa Jaribuni? Umefanya nini? Ah.
Kweli. Nisikilize hapa. Najua nimekosea. Najua nimezingua kweli kabisa.
Hilo ndio neno lako la kila siku Jaribuni.
Sasa nitasema nini mama? Ni kweli nimekuangusha. Nisikilize mama. Mimi mpaka inafika saa 8 kila kitu kilikuwa sawa.
Kwa hiyo
Mpaka inafika napotumia ile hela nikasema kutumia mapema kabisa kila kitu kiende sawa. Nilikuwa na uhakika kabisa.
Kwa hiyo pesa yako mimi itanifanyia nini? Aya, ndo niwaambie hizi huyu ndo Jaribuni wangu.
Naelewa.
Mara ngapi sasa hivi Jaribuni?
Nisikilize mama, kiukweli nimekukosea. Naona nimefanya makosa.
Marafiki zangu watanionaje? Ndugu zangu pia watanionaje? Wewe kila siku, kila siku Jaribuni, jambo ndo hilo hilo tu, mambo yameingiliana, sijui mambo mengi, sijui. Kwani vipi lakini?
Ni vile tu bosi ni vile tu nilikuwa peke yangu, sina namna mtu wa kumwacha pale ofisini, nilikuwa bosi aje ili tukabidhiane mimi ndo.
Kwa kila siku, kila siku kwenye vitu vyangu mimi ambavyo unatakiwa kuwepo, yani mambo yanaingiliana tu. Muda unakosekana.
Naelewa, lakini haya yote mimi nafanya ni kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye.
Nafanya kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye.
Basi nisikilize.
Nitakusikiliza nini sasa?
Mimi nataka nifanye hivi.
Kitu gani?
Hapa siku mbili hizi mimi natafuta muda. Sawa. Wewe unatafuta rafiki zako. Na mimi naandaa na rafiki zangu, washikaji na nini, na wewe unaita kaka zako na nini. Tutaita marafiki, tutasherehekea kwa pamoja. Nisamehe ma. Una maana gani?
Nimechoka.
Usiseme hivyo. Nisikize kwanza, usiseme hivyo.
Sikiza nikwambie, subiri. Hamna chochote ambacho unaweza kuniambia hivi sasa. Kuanzia hii leo. Jaribuni. Haya mahusiano. Bas.
Akasema mapenzi sio pesa. Anahitaji muda zaidi wa kuwa na nini. Mimi niko busy kutafuta pesa. Akaniacha. Nikamuoa mwanamke mwingine ambaye ndio wifi yako naishi naye. Nampa pesa, nampa muda pia. Lakini na yeye ananisaliti.
We kaka, wifi amekusaliti?
Ananisaliti na yule kijana huyo hapa unani wa library.
Toba. Yule mkaka yule.
Najua.
Yule mimi kunitaka yule.
Ananisaliti na yule kijana na najua. Nishawaona zaidi ya mara mbili mara tatu.
Makubwa.
Lakini nimeamua kuacha ili yeye mwenyewe aje ajikaange kwenye jikaango. Kwa ndo maana kuna wakati nashindwa kuelewa nyinyi mnataka nini? Labda leo wewe mdogo wangu uniambie. Pengine mimi nyi viumbe mimi siwajui.
Sasa kaka, unaanza kuniuliza mimi nitakujibu nini? Mimi mwenyewe unaona nimevurugwa na mambo yangu, yani ndio naanza kukwambia kwamba wanawake tunataka hichi. Mimi sijui. Mimi najua tu kila mmoja anajua anachokitaka yeye mwenyewe.
Hebu tuachane na ama. Mimi nafikiri kila kitu kitakuwa tu sawa. Tusubiri huyu arudi bwana wako, kama atataka muachane, sheria ifuatwe kwa sababu alikuoa kwa sheria. Alafu mambo mengine yatajiweka sawa yenyewe. Hebu fanya utaratibu upike ugali, maana njaa inaniuma kichizi.
Kaka, ugali tena sasa hivi? Yaani tena nianze kupika bwana, mimi kaka mimi tukanunue tu chips.
Kana mambo yamekufanya umeshindwa ndoa. Ingia ndani pika ugali. Mimi huwezi kunilisha chips. Pika ugali, acha uzembe mwanamke wewe. Wanawake. Wanawake. Hakuna kiumbe anawajua.
Mpenzi, una shida gani?
Hamna, nipo sawa, hamna shida. Niambie mama. Nimepata simu yako ndo nimesema nije haraka. Kwani kuna shida gani?
Mimi sidhani kwamba ninachotaka kukwambia kina umuhimu sana kuliko hiyo hali yako ulionayo. Niambie unaumwa nini?
Unaweza ukajua sasa kama wiki sasa hii sipati haja ndogo. Na cha ajabu nakojoa damu.
Mungu wangu. Damu? Umejaribu kwenda hospitali?
Epi, sidhani kama kuna hospitali ambayo tumebakiza. Yaani zote nikienda wananiambia nipo sawa.
Mbona sasa kama mambo yameshaanza kuwa magumu? Sijui hata napumulia wapi mimi. Na hiyo hali yako mimi hata sijui kwamba nitaweza hata kukwambia ninachotaka kusema.
Hamna Epi, wewe niambie tu. Hamna tatizo.
Mwenzio mimi ni mjamzito.
Ingia.
Kila yalipotajwa mapenzi nilisikia jina lako. Kila waliposifia mapenzi niliona uso wako. Lakini sasa imekuwa tofauti. Yakitajwa mapenzi nahisi hofu moyoni. Wakisifia mapenzi nafsi nadhoofika. Kama utani furaha imenitoka, kama mboni inayopoteza uwezo wa kuona. Waliposema tutafika mbali na wewe, niliwabisha kwa ujasiri mkubwa. Lakini leo nikitajwa wewe, moyo wangu hujaa maumivu. Pole moyo, kama nimekukosea bila kujua, nisamehe.
Mimi nafikiri ungeongea kilichokuleta. Kwanza hata sijui nani alikuelekeza kwamba mimi nipo.
Sawa, lakini kwa sasa sio jambo la msingi. Ila nisikilize kwa dakika chache tu ya hiyo.
Mimi na tutaongea nini ambacho hatujawahi kuongea huko nyuma? Kila kitu tushaongea.
Sawa, naomba nisikilize kwa dakika chache tu.
Haya. Nakusikiliza.
Sina wa kumlaumu sasa. Sijui tu nitakuwa katika hali gani mume wangu akijua kwamba mimi nina mimba. Nitamwangaliaje kakaangu mimi? Yaani mimi nahisi ndoa yangu ndio itakuwa ishaharibika hapa. Mambo yamekuwa mengi mpaka yananizidi uwezo. Aya, tunashughulika na lipi sasa?
Epi, una nini?
Na mimba yako. Mimi naona tungetengana kwa muda kidogo.
Epi, ina maana unaniacha?
Hapana, wala sio hivyo kabisa ninavyofikiria.
Hii ni kwa ajili ya usalama wangu mimi na wako. Naomba tukae mbalimbali kwanza kwa muda. Samahani kwa hilo.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda. Moyo umechoka. Mimi ni mpambanaji wa kawaida tu, ndoto zangu zilikuwa na ramani juu, lakini ulipoingia ndani ya dunia yangu, kila kitu kilibadilika, nikapotea njia yangu. Nilidhani moja ongeza moja ni mbili, kumbe mapenzi yanahitaji zaidi ya hisia mbili. Nikakupa nafasi kumi.
Nisamehe sana Jaribuni, najua nimekuangusha. Sikuwa najua nini ambacho unamaanisha, ila kwa umbali ambao tumekaa mimi na wewe kwa kipindi hiki, nimegundua nini ambacho unamaanisha. Jaribuni, unajua kwenye mapenzi mimi kipaumbele changu kilikuwa ni muda na sio pesa, ila nimekuja kugundua kuwa pesa, muda, vyote vinakwenda sambamba. Muhimu zaidi ni kuwa na mtu ambaye anaweza kujitoa mwanga kwa ajili yako, na wewe umeyafanya yote hayo Jaribuni. Nimegundua ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yangu. Nimelifahamu hilo, ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Naomba nisamehe, sikuwa najua nini ambacho nilikuwa nakimaanisha, badala yake nilikuwa nakosea. Inaweza ikawa ngumu pia, lakini naamini bado ninayo nafasi nyingine. Kila nakupa muda, naomba unifikirie kwenye hili.
Anifa, hivi unajua ni kitu gani kinaumiza zaidi kwenye hii dunia? Ni pale unapomtegemea mtu akufute machozi unapolia, alafu yeye ndo akawa wa kwanza kukufanya wewe ukalia. Inauma sana. Mimi nilikupenda sana wewe, na wewe unalijua hilo. Hata sijui ni nini ambacho utaenda kufanya kitanionyesha mimi kuwa mwingine ambaye sikuwa hapo kabla. Na hata sijui nini unataka, sielewi. Niambie ni kitu gani nitafanya ambacho sikuwahi kufanya hapo nyuma kitafanya wewe uone mimi ni mtu mwingine. Umefanya mpaka mimi nimeenda kuishi na mwanamke ambaye sikuwahi hata kumpenda kwenye maisha yangu. Yote hii ni kwa sababu yako wewe. Kwa sababu ya wewe.
Ndio maana nimekuomba msamaha, nisamehe. Sikuwa najua nini nafanya. Nilikuwa najua niko sahihi, lakini kumbe nilikuwa nakosea. Sio lazima sasa, ila nakupa muda.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda.
Moyo umechoka. Mimi ni mpambanaji wa kawaida tu, ndoto zangu zilikuwa na ramani juu, lakini ulipoingia ndani ya dunia yangu, kila kitu kilibadilika, nikapotea njia yangu. Nilidhani moja ongeza moja ni mbili, kumbe mapenzi yanahitaji zaidi ya hisia mbili. Nikakupa nafasi kuliko hata nafsi yangu. Leo naumia, kwa nini umebadilika